Baada ya kimya kikuu kufuatia visa vya wizi wa mtihani wa KCSE, baraza la mitihani KNEC waliandaa mkutano pamoja na wizara ya elimu akiwemo Waziri Jacob Kaimenyi, na baada ya saa 2 baraza hilo limeafiki visa hivyo kuwepo.
The council has obtained copies of the alleged leaked papers whose pages were circulated in the social media and even on local TV channels this week. And we have launched an investigation to this matter to identify the possible sources of this paper.
Kuhusu mtihani wa nadharia wa somo la fizikia ambao ulikuwa ukisambaa katika mitandao ya kijamii siku moja kabla ya mtihani hapo jana, Kivilu anasema hawangeufutilia mbali kwani mtihani huo unategemea majibu ya kila mwanafunzi.
You have to conduct the experiment, you have to record the reading yourself as a candidate. And I didn't see the copies that I got, I couldn't read them properly actually.
Ingawa baraza hilo limeeleza mfumo wake wa kuhakikisha usalama wa mitihani na kwamba haibwi, sasa Kivilu anasema wataendelea kuwakamata washukiwa na iwapo hawatakamatwa basi watahiniwa waliohusika watanaswa wakati wa masahihisho.
We cannot say that there is no possibility of our system being cracked. Just the way you have technology, we are now having problems with WhatsApp, which was not there.
Washukiwa kadhaa wametiwa nguvuni kufikia sasa kwa madai ya kuhusika na udanganyifu. Wizara ya Elimu pamoja na Baraza la Mitihani wanaamini kwamba wataweza kutegua kitendawili cha wizi wa mitihani na hata kuweza kuwakamata na kuwaadhibu watuhumiwa wakati ufao, lakini kwa sasa mtihani utaendelea. Sam Gituku, Nipashe Wikendi, Nairobi.